Na mtazamaji, habari zinazojiri sasa hivi ni kuwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ameweza kutoa onyo la hila kwa Rais William Ruto kuhusu kuporomoka kwa mazungumzo ya pande mbili wakati wa madhara ulioitwa kukuza demokrasia kwa maendeleo na utangamano katika mhadhara wa kuapishwa kwa rais wa mwaka wa 2023 huko Abuja. Uhuru alisisitiza umuhimu wa umoja nchini Kenya na kuonya dhidi ya kuwa na mawazo ya mshindi ambayo anaamini yataleta mgawanyiko na kuzuia maendeleo. Katika hotuba yake, Uhuru alihimiza mazungumzo kati ya serikali ya Ruto na Raila kuhakikisha amani inakuwepo. Uhuru alitoa wito wa mazungumzo ili kukuza ushirikishwaji na kusema kwamba kupuuza majadiliano ni upinzani yanayoongozwa na Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga kutakuwa na athari mbaya katika wakati wa ajenda ya maendeleo ya nchi hii na kuielekeza kwenye mwelekeo wa maendeleo unaokidhi mahitaji ya wanajamii au Wakenya wote. Nikinukuu maneno yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, "Ninasalia hai kwa ukweli kwamba lazima niendelee kushiriki katika kukuza amani katika nchi yangu ya Kenya. Ninatumia sauti yangu na jukwaa kuwashawishi haswa walio madarakani kwamba mazungumzo na wale wanaopinga kumradhi ushindi wao udhaifu wala si kunyimwa ushindi wao, bali ni chombo kinachohitajika sana cha kuunda Kenya iliyojumuishwa kumradhi zaidi itaweka mwelekeo wa maendeleo," Uhuru aliwasilisha kwa wajumbe. Nikinukuu maneno rasmi kwa lugha ya Kiingereza, nikinukuu alisema, "I remain alive to the fact that I must continue to play a part in fostering peace in my own country of Kenya. I use my voice and platform to persuade, especially those in power, that dialogue with those in opposition to their victory is not a weakness, nor is it a denial of their victory, but rather a much needed tool for creating more inclusive Kenya that sets a forward development trajectory." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ujumbe wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kumradhi kwa rais wa hivi sasa William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.